Mungu aliumba kila kitu na akakiona kuwa ni chema. Na ndio maana wanadamu huwa tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini tujifunze kusema hilo kutoka moyoni, sio kutoka katika fikira nyepesi nyepesi ambazo hazina kina. Tamko kwamba kazi ya Mungu haina makosa liwe tamko linalobeba imani, imani inayokoleza maisha na imani inayomtukuza na kumtumikia Mungu. Katika sehemu tuliyosoma leo tumesikia juu ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee. Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hebu mtazame aliye kushoto na kulia kwako. Unaona nini? Anasema naona lofa tu. Unaona sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu aliye pembeni yako aliona kwamba anapendeza, aliona kuwa ni mzuri, aliona kuwa ni kiumbe chake kilichotukuka. Na hilo ni somo muhimu sana kwetu wanadamu, kwa kuwa mara nyingine tunawachukulia wenzenu chepesi chepesi tu, tunafikiri haidhuru basi, lakini hata kidogo, huyo mwanadamu aliye kando yako ni kioo cha Mungu. Jifunze kumtazama kwa heshima, jifunze kumtazama kwa uadilifu, jifunze kumtazama na kumpokea kwa upendo. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, pamoja na ukamilifu wake, ana mipaka. Na mipaka hiyo ya mwanadamu inatokana na ukweli kwamba yeye siyo Mungu. Mungu peke yake ndiye hana mpaka. Mungu peke yake ndiye mkamilifu. Na anataka sisi tuchuchumilie ukamilifu wake, tutembee katika njia zake, tujifunze kukua na kuimarika katika wema, katika uzuri, katika uadilifu, katika imani, katika mapendo, katika fadhila. Huyu mwanadamu ambaye ana mipaka amewekewa baadhi ya hiyo mipaka na Mungu. Ni kweli kwamba Mungu aliyemuumba mwanadamu amempa hadhi na mamlaka juu ya viumbe vingine. Amewekwa avitawale, aviratibu na kuvitumia viumbe vingine, lakini sio kiholela kama tunavyofanya zama zetu hizi, kama tunavyovuruga mazingira, kama tunavyovuruga viumbe vya Mungu. Mara nyingine tunavitendea viumbe vya Mungu kwa ukatili, Tunavitendea viumbe vya Mungu kwa purukushani, tunavitendea viumbe vya Mungu bila heshima kwa Mungu na kwa viumbe hivyo. Tukitaka kutambulika kama watoto wa Mungu, tutambue nafasi ya viumbe vingine, umuhimu wa viumbe vingine na uhitaji wetu kwa viumbe vingine. Na hapa niseme kwamba zama hizi tunapohimizwa kutunza mazingira, tunaalikwa kumwongokea Mungu na kutambua kwamba mazingira tunamoishi, viumbe vinavyotuzunguka ndivyo vinavyotengeneza makazi yetu. Ulimwengu huu ulioumbwa na Mungu ni mali ya Mungu na ni nyumbani kwetu. Kwa kuwa tumevuruga malimwengu, zama zetu hizi tunakutana na changamoto nyingi. Pengine tunakumbwa na mvua zisizo na mipango ambazo zinaleta mafuriko yanayotunyanyasa, yanayotuhatarisha na kutuvuruga. Pengine tunakumbwa na ukame ambao unatufanya tupungukiwe na mahitaji muhimu ya maisha. Na pengine basi maumbile ya vitu yanachanganyikana hivyo kwamba havifuati tena taratibu za maumbile. Hebu wanadamu tulio watoto wa Mungu, tunapotambua kuwa ulimwengu ni zawadi ya Mungu kwetu, tuujali, tuutunze, tuulinde na tuutumie kwa uwajibikaji mkubwa, kusudi nao utulinde. Mwanadamu aliyewekewa mipaka aliambiwa kila mmea, kila kiumbe anaweza akakitumia. Kwa hiyo aliruhusiwa kula nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya nguruwe na wengine, mfano wa China, hata mbwa wanakula. Na huku kwetu kuna wengine wanataniwa kwamba wanakula nyama ya mbwa, lakini nadhani sio kweli. Ni kwa sababu jina lao la maharage dogi linafanana kidogo na la kizungu la mbwa. Kumbe kwa Kihehe dogi ni maharage, sio mbwa. Kwa hiyo tusiwanyanyase sana Wahehe na kusema nyie mnakula mbwa. Sisi nadhani kama Watanzania kwa rasmi hatuna wanaokula mbwa, lakini kuna wanaokula hata paka, kuna wanaokula nyoka, kuna wanaokula vitu mbalimbali. Hawatendi dhambi, ila wanapotumia vitu hivi au vile wasiwe walafi, wasisambaratishe, wasivuruge utaratibu wa usitawi wa hivyo vitu. Waendelee kuvisaidia vinawiri kusudi vivifae na vizazi vijavyo. Sisi tulipozaliwa tulikuta miti, tukakuta wanyama pori, tukakuta hii nini ndege. Polepole tunapoelekea tumeshavipunguza sana, tumeshavivuruga.
Sasa tuwe wakarimu na kwa vizazi vijavyo. Mwanadamu aliyeagizwa avitumie vitu kwa uangalifu ameambiwa avitumie kwa heshima, kwa uwajibikaji na kwa kiasi. Na ndio maana akaambiwa mti wa mema na mabaya kamwe asiuguse. Lakini leo tukiingia ni nini alichofanya mwanadamu. Kesho mkija misa mtasomewa ni nini ambacho mwanadamu alifanya na ni nini kilimpata. Kwa vyovyote tujifunze kushika maagizo ya Mungu na sheria zake. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu ambaye yuko katika kazi yake akifundisha, akitoa pepo, akiponya wagonjwa na hata kufufua wafu. Huyu Yesu anayefanya hivyo ni Bwana na Masiha, ni mpakwa mafuta wa Bwana, ni Mwokozi wetu. Yeye anafundisha. Baadhi ya mambo anayofundisha wanafunzi wake hawayaelewi. Pengine hata sisi hatuyaelewi mafundisho ya Yesu. Ni lazima tujiweke sawa kusudi tuyapokee na kuyaelewa anayofundisha Yesu. Leo Yesu ametufundisha juu ya unajisi. Amekutana na Wayahudi ambao wana mtazamo wao kuhusu ni nini kilicho safi na ni nini kilicho najisi. Na Yesu anawasahihisha. Anawaambia kwamba kama kuna unajisi, huo unajisi unatoka ndani mwetu, unatokana na mawazo yetu, unatokana na vionjo vyetu vibovu, unatokana na mahusiano yetu hovyo, unatokana na mielekeo na misimamo isiyo thabiti. Kwa hiyo Yesu anatualika na kutufundisha tubadilike kutoka ndani. Tusihangaike sana kuuliza huyu amekuwa najisi kwa sababu amekula nguruwe, amekuwa najisi kala paka, amekuwa najisi kala mchicha. Hayo yote ni mambo ya nje, lakini yale yanayotoka katika kina cha moyo wa mwanadamu, hayo ndiyo yanayotufanya tupendeze mbele ya Mungu au tuwe chukizo mbele yake. Napenda kuwaalika ndugu zangu, mkifuata nyayo za Mtakatifu Toma wa Aquino, mjitahidi kujifunza mafundisho matakatifu, kujifunza sala na tafakari, kujifunza kulisoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu. Na kwa namna hiyo tunaweza tukakua katika fadhila na wema. Mtakatifu Toma wa Aquino ambaye ameishi miaka mingi iliyopita, leo bado ni mfano wa kuigwa katika kanisa letu moja takatifu Katoliki la mitume. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu jinsi alivyomfuata Yesu kiaminifu, kwa jinsi alivyomtafakari Yesu, kwa jinsi alivyotafuta Kuyaelewa mafundisho matakatifu na kuyafundisha kwa wengine. Ninyi mlio wafuasi na watoto wa Mtakatifu Toma, fuateni nyayo zake. Zameni katika neno, zameni katika tafakari, zameni katika yale mema aliyofundisha Mtakatifu Toma wa Aquino, kusudi ninyi nanyi muwe taa na kielelezo kwa waamini wenzenu. Ninawaombea muimarike katika imani na safari yenu ya ushuhuda, hata mpate kuwa kielelezo kinachompendeza Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda nihitimishe kwa kuwatakieni heri kwa sikukuu ya somo wenu na kila la heri na baraka.